Maskini kiache.
Nani arudi kipofu?
Si ni wewe?
Mimi kazi yangu imeisha. Ubarikiwe.
Mambo.
Mimi niko salama.
Saidia maskini.
Maskini kiache.
Ni kipofu haoni.
Bwana asifiwe kwanza.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Sisi kama reverends tunalisha mtu na neno la Mungu, na pia huwa tunasaidia watu kama ni kipofu, na tunaponyesha wakati umeamini kwamba Yesu ni mwokozi wako. Umeokoka?
Tumeokoka.
Sasa ningojeeni kidogo.
Asanti.
Leo ni kama tumeangukia.
So watoto wa Mungu, kwanza ni kuamini, sababu katika neno la Mungu tunaambiwa kwamba walioamini walipona. Haijalishi ni ugonjwa gani yenye uko nayo, Mungu anafanya nini? Anakuponyesha. So kwa siku ya leo mimi nataka kuombea mwenzako ili hii safari ya kukaa mkipita pita mkiombaomba iishe, muwe mnajifanyia kazi yenu na mikono yenu ndio mupate lishe ya siku. So nataka muamini na nimuombee apate kuona.
Huyu haezi ona.
Kama hautaamini kwamba huyu atapona, hatapona. But ukiamini kwamba atapona, atapona.
Pastor, mimi nina imani nitapona.
Amen. Amen. Msogeze karibu. Na ndugu yangu, hii yenye uko nayo sasa weka hapa kikombe. Asante. So tuamini na tuombe. He Baba aliye juu mbinguni, tunaomba kwa ule uponyaji wako, ponyesha huyu mwanaume ili pia aendelee kutegemea. Amen. Sasa mwenzako amepona.
Ni kama naona.
Chora huyu.
Ni kama naona.
Hii ni nini? Wewe pastor unaniharibia biashara bwana. Sasa nitakulia wapi?
Na hii nini?
Unaona?
Na hii nini?
Unaona?
Anaona.
Umevaa nini?
Kwa uwezo wa Mungu ameona.
Pastor umeniharibia biashara bwana. Sasa nitakulia wapi?
Eh. Kwani mimi nilikuwa kazi?
Nitakulia Si ndio?
Yaani mimi nilikuwa kazi?
Si ndio?
Ah, ndugu yangu. Sasa hapo ndugu yangu unaongea vibaya.
Hapo ndo tunakulia. Hapo ndo tunakulia pastor. Sasa nitakulia wapi?
Na hapo ndio umefanya makosa kubwa sana.
Pastor,
Sababu kazi ya Mungu.
Umeniharibia biashara. Unaona? Wewe rudi kipofu bwana. Rudi kipofu.
Sawa ndugu yangu, nataka kufanya kitu kingine ya mwisho ndio nimalize hii maneno. Sasa ndugu yangu, nataka kumrudisha kipofu. Nyinyi muendelee kufanya kazi yenu. Kama ilikuwa ni biashara, isiingilie na mambo ya Mungu.
Nani arudi kipofu?
Si ni wewe? Wewe rudi kuwa kipofu tuendelee na kazi.
Hapana. Pastor, wewe mfanye na yeye akuwe kipofu. Siende anaokotanga pesa mbele na mimi nianze kuokota pesa mbele. Kwa nini mimi yeye ndiye aniokotange pesa ati mimi nikuwe kipofu? Chukua miti kwanza, chukua hii miti. Unataka kuwa kipofu wewe?
Ona nyinyi.
Unataka kuwa kipofu?
Ati nirudi nikuwe kipofu?
Eh. Kuwa kipofu.
Ndio mkule pesa.
Kuwa kipofu.
Ngojeni mtaona.
Wewe vipi?
Wewe bakini hapo.
Wewe kwanza nimechunguza wewe.
Bakini hapo na pastor wenu.
Wewe nimekuchunguza umekuwa ukiniibia miaka ni kama nilikuwa ni kipofu.
Bakini huko na pastor wenu bwana.
Sawa.
Yaani unaibia mpaka vipofu.
Sasa ndugu yangu, eneni na amani, Mungu amekuponya. Na kumbuka kuingia kwa mlango ya kanisa every Sunday, ama ile siku yenye utachagua yenye Mungu atakuongoza. Mimi kazi yangu imeisha. Ubarikiwe.
Asante sana Pastor.